Leo nitaka nianze kuwaambia jambo kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakiliuliza. Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza. Kubwa kwanza la ambalo walikuwa wanaliuliza sana, wanasema wanaona kimya, wanataka kujua usajili unaendelea au hakuna kinachoendelea. Sasa katika hilo la usajili niwaambie yafuatayo. Kwanza, klabu ya Mbeya City kwa asilimia 95 tumeshamaliza usajili, na usajili wetu umelenga katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni wachezaji ambao tulikuwa nao na wameonyesha uwezo mzuri katika timu yetu, tumefanya nao mazungumzo na kumalizana nao, isipokuwa wachezaji wawili tu wazuri ambao tulitamani kuendelea nao na mikataba yao iliisha na wamechukuliwa na timu zingine, wachezaji wawili. Na wachezaji hao ni Maulidi Shabani ambaye ameenda Coast na Aidan ameenda Coast. Kwa hiyo wachezaji hao wawili ni miongoni mwa wachezaji ambao tulitamani kuwa nao, lakini kwa sababu mikataba yao ilikuwa imeisha na wakutaka kurenew mikataba yao, lakini wakati huo walikuwa wamehitajika na timu nyingine ya Coastal Union ya Tanga na wameshasajiliwa na hiyo timu. Kwa hiyo wachezaji wengine wote wazuri ambao mmewahi kuwaona wakati wanacheza kipindi kile tumewabakisha katika timu yetu na wamesha saini mikataba yao tayari. Na wale ambao walikuwa mikataba yao haijaisha tunaendelea nao katika msimu huu ambao utaanza mwezi Septemba. Sasa kwenye hilo pia ambalo nimeliita kundi la kwanza, kwa maana ya kuhakikisha kwamba wachezaji wale wazuri wote tumebakiwa nao. Lakini kundi la pili ni kundi la wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye timu zingine na tumewaona, ambao wanakuja kujibu maswali ya maeneo ambayo tulikuwa na changamoto nayo. Na maeneo ambayo yalikuwa na changamoto kubwa yalikuwa ni goalkeeping, lakini kulikuwa na eneo la central back, lakini kulikuwa na eneo la striking. Maeneo haya ndio maeneo makuu ambayo tumeyaongezea nguvu kutoka kwa wachezaji kwenye timu ambazo pia walikuwepo baadhi ya wachezaji wamefanya vizuri huko. Wachezaji hao tumewachukua ili waweze kutoa huduma katika timu yetu ya Mbeya City. Sasa niliwaambia wakati ule kwamba timu yetu tutakuwa na wachezaji 26. Na katika 26 wachezaji 22 tayari tumesha wasajili ambao wanategemea kuunda kikosi chetu cha msimu wa 24-25. Waliobaki ni wanne tu. Na katika hao sasa ndo nakuja kwenye eneo la tatu ambalo tumeliangalia. Wachezaji hawa wataanza kupokelewa wengine ambao watafanya trial sasa. Kwamba wachezaji wengine ni wazuri lakini hatuna uhakika nao na uwezo wao. Wachezaji hawa tarehe 15, natumia nafasi hii pia kutangaza tarehe 15 ndio tarehe ambayo tutaanza kupokea wachezaji wote ambao wameomba kufanya majaribio na klabu yetu, ili pale ambapo wataonekana wanaweza kutoa huduma kwetu tuweze kuwachukua na kuweza kutoa huduma kwetu. Na tarehe 15 hiyo mazoezi rasmi ya pamoja kwa ajili ya zoezi hilo yatafanyika katika uwanja wetu kule Isyesye ambapo tunafanyia mazoezi. Kwa hilo jambo niliona nilizungumze kwenu ili watu pia wajue, badala ya kumjibu mmoja mmoja, nitumie nafasi hii kuwaambia mchezaji yeyote aliyepo ndani ya Mbeya na nje ya Mbeya ambaye anaamini uwezo wake ni mzuri na akija kuhudumu kwetu ni mchezaji ambaye anaweza kutufikisha tunakokutarajia, tunamkaribisha ili aweze kushiriki nasi. Msingi mkubwa tunaozingatia ambao ndio msimamo wa bodi ya timu ya mpira ya Mbeya City ni kwamba mchezaji yeyote Atakayehudumu mwaka huu kwenye msimu wa ligi ya Championship 24-25 ni yule ambaye anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, awe na uwezo mkubwa wa kucheza mpira kwa nafasi atakayosajiliwa nayo au aliyosajiliwa nayo. Mbili, awe na mapenzi na nia ya pamoja na Mbeya City. Hatuhitaji mchezaji ambaye anakuja kusajili kwa sababu anahitaji kuonyesha kipaji chake kwa watu wengine, sio kuisaidia timu. Tunahitaji mchezaji ambaye ana mapenzi na Mbeya City kwa lengo la kututoa hapa tulipo kurudi kwenye eneo ambalo tunastahili kuwepo. Sifa ya tatu, awe ni mchezaji ambaye ana nidhamu inayoendana na mantiki na falsafa yetu timu ya Mbeya City. Hizo ni sifa kuu ambazo anatakiwa kuwa nazo, zingine zitakuwa za nyongeza, lakini hizo ndio sifa kuu za wachezaji ambao wamesajiliwa na watakaoongezeka kusajiliwa ili kukamilisha idadi ambayo tunaitarajia. Nitumie pia nafasi hii, watu wengi wangetamani kujua ni nani na nani tumewasajili. Ndio maana nimesema wale wazuri wote tunawaamini walikuwa wafanye vizuri, tumewachukua kisipokuwa hao wawili. Kwa hiyo hata wachezaji ambao kila mmoja kama ni mzuri alibaki hapa, tumemchukua. Lakini kwa leo sitataja jina la mchezaji yeyote tuliyemsajili. Nitaanza kutaja majina hayo mwezi wa 8, mchezaji mmoja mmoja tuliowasajili. Lakini niwaambie tu wachezaji 22 kati ya 26 ambao tayari tulikuwa ni lazima tuwasajili kwenye maeneo yetu, tulishawasajili.